Hivyo wewe ambaye ni mwimbaji ujue kwamba wewe ni chombo ambaye Mungu ameita kwa ajili ya utumizi wa kazi yake. Kwa hiyo sauti yako vile Mungu amekubariki inahitaji iwe sauti ambayo inamheshimu Mungu, na pia ukumbuke kwamba tunapoimba na vile tunamsifu Mungu, tumekuja kukutana naye, na tukikutana naye tutumike na tujipeane kwake, atutumie kulingana na mapenzi yake. Kwa hivyo hamna yeyote ambaye atasema yeye ni special, yeye ni wa pekee. Kwa hivyo inaonyesha kila siku Mungu anatupa nguvu mpya na anatutumia kulingana na uwezo wetu. Kwa hivyo tunapoangalia, Mungu anatuandalia mema katika maisha yetu, anatuandalia na anatuandaa kwa ajili ya nguvu za kiroho. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza imba, lakini hali ya kiroho hatuko connection with God. Kwa hivyo inahitaji kila wakati tunapomwimbia Mungu, tunapofanyia Mungu kazi, tupate ushindi wake Bwana kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo unaposoma katika kitabu cha Waefeso 5, Waefeso 5 fungu lake la 8 hadi fungu lake la 11, Biblia inaonyesha kwamba Mungu anaendelea kututumia. 5 fungu lake la 8 hadi 11. Tabia za Mkristo, hali ya kutumika katika kazi yake. Ametutoa mbali, ametutoa gizani, na anataka tuwe watu wa nuru ambao tunaonyesha kwamba Mungu ametutoa gizani, ametuleta vile hata tumevaa, vile hata tumejipamba, inaonyesha kwamba kweli tumetoka ulimwengu na tumeamua kumtumikia Mungu na kuonyesha ulimwengu kwamba nuru ya Bwana ndiyo hii imetuleta umbali huu. Soma kitabu hicho cha Waefeso 5 fungu lake la 8 hadi fungu la 11. Biblia inasemaje?
Biblia inasema kwa maana zamani
Kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza.
ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru.
Kwa hivyo unapoangalia maisha yako, mahali ambapo umetoka, mahali Mungu amekutoa, utaona umbali huu ni Mungu amekutoa kwa ajili ya kuonyesha nuru yake, nuru ya Bwana. Ulimwengu unapokuangalia, ulimwengu unapokutazama, ukitoa sauti na kumwimbia Mungu, inaonyesha mahali ambapo umetoka, umepata nuru mpya, ndio unaonyesha ulimwengu watamani kufuata nuru hiyo. Haleluya!
Anaendelea kusema kwamba bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana,
Bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana, enendeni kama watoto wa nuru.
enendeni kama watoto wa nuru.
Kwa hivyo unapoangalia mahali ambapo ulikuwa, mahali ambapo Mungu amekutoa, inaonyesha kwamba tunapomtukuza Bwana tunaonyesha kwamba ni nuru ya Bwana, na inahitaji wewe umekuwa nuru, na nuru hiyo inahitaji kuonyeshwa kwa wale ambao wanaangalia vile unaimba, wanavutwa na nuru hiyo. Fungu la 9,
Biblia inasema kwamba kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki kweli.
kwa kuwa nuru, tunda la nuru. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekuita, yanakuonyesha kwamba wewe uimbaji ni tunda ambalo linaonyesha nuru ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunapoimbia Mungu tujue kwamba ni tunda ambalo Mungu ametupa kwa ajili ya utumishi wake kwa utakatifu, na inaonyesha utukufu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Inaendelea kusema
Nasema kwamba fungu la 10 kwamba mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana.
aha, aha.
Fungu la 11 inasema kwamba wala msishirikiane na matendo yasiyofaa yasiyofaa ya giza, bali myakemee.
Kwa hiyo wana wa Mungu inahitaji Vile tumekuja kwa sababu ya uimbaji, Mungu atusaidie tuonyeshe ulimwengu kwamba tumepata nuru ya Bwana na sisi ni Wakristo na tunaonyesha nuru ambayo tumepata yake Bwana, na tumekuja kumwimbia na kuonyesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapoimba si competition, bali tunaendelea kuonyesha nuru ya Bwana na kumtangaza na kutangaza Yesu ambaye ametuita kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hivyo muziki ni njia moja ya kumsifu Mungu, ni njia moja ya kumtumikia Mungu, ni njia moja ya kuonyesha kwamba Yesu ametupa kipawa na kipawa hichi hakitaishia ulimwengu huu, tutaendelea hadi tutakapofika katika ufalme wake. Na kipawa ambacho kitabaki peke yake ni uimbaji. Ulimwengu huu utabadilishwa, ulimwengu huu utaharibiwa, maisha haya na mwili wako utabadilishwa, lakini kile ambacho hakitabadilishwa na kile ambacho tutaenda nacho mbinguni ni kipawa cha uimbaji. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapojifundisha vile mbingu mtaimba. We are practicing how we will sing in heaven because nyimbo hizi zinamtukuza Mwenyezi Mungu na zinaonyesha kwamba yeye ndiye nguzo ya kusifiwa, si mtu mwingine. Mungu awabariki sana mnapofanya kazi hii na mnapomwimbia. Inahitaji umoja, inahitaji upendo, inahitaji kuhimizana. Kwa hivyo Mungu awabariki mnapoimba. Hamna competition, hamna kusema kwamba sisi tumeimba vizuri, bali ni kuonyesha vile Mungu ametuita. Tunahitaji kuonyesha nuru hiyo ya mwito ambayo tumeitiwa. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba tusimame. Najua mnangoja watu waimbe. Nikihubiri sana wengine wana switch off ama namna gani? So karibuni, na ninashukuru vile district hii mumeamuka kuonyesha kwamba mnatumia kipawa cha pekee ambayo Mungu amekupatia. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu uishiye milele, asante kwa sababu ya nuru ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya mwito mkuu ambao umetupa Bwana Mungu wa mbinguni katika eneo hili na kanisa hili la Weighbridge. Umeita wana wako siku ya leo katika kijiji hiki waonyeshe nuru yako. Wale ambao watasikiza nyimbo hizi, wale ambao watatazama waimbaji hawa, wajue kwamba Mungu amewaita kuonyesha nuru yake Bwana. Mungu wabariki wale ambao watakuja utakaribia. Bariki kwaya hizi zote na wale ambao wamekuja kwa ajili ya nyimbo, wale ambao wamekuja kwa ajili ya uimbaji, wametoka mbali wengine. Mungu, jina lako na uwezo wako uzidi kuonekana na nuru yako iendelee kuenea, ili Bwana tubadilishe matendo yetu, tubadilishe njia zetu. Unapokuja Bwana, tuimbe wimbo wa Musa na kondoo tukikulaki mawinguni. Wale wote ambao wanaimba, yeyote asibaki katika ulimwengu huu, bali Mungu wa mbinguni, zote tuimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo. Bariki viongozi wa kwaya hizi, bariki wazee wa kanisa, bariki viongozi wa tabaka mbalimbali. Na asante Bwana kwa kwaya hii kupitia kwa uongozi wa kanisa hili walipanga na kuonyesha kwamba wanatamani na wamejitoa kwa ajili ya kukutukuza wewe. Tenda yaliyo mapenzi yako na ukutane na hitaji la kwaya hii na kwaya zote ambazo zimekuja. Kwa jina kuu la Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu na wabariki sana, ninawaombea amani ya Bwana. Naomba kumleta Pastor Kimoli atusalimie, he is with us, na yeye ndiye nitaacha aendelee ninapoenda kwa ajili ya mwito mwingine mahali ambapo ninahitajika kule mjini.
Wanakwaya wetu kutoka kanisa zetu za wilaya hii, Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo tumepata kwa ajili ya kumtukuza Bwana kwa nyimbo. Bwana wetu ndiye chanzo cha nyimbo na anastahili kupewa sifa kwa njia ya nyimbo. Kama vile mtumishi amesema ni kwamba litakalosalia ulimwengu na kule mbinguni ni uimbaji. Kwa hivyo kila mmoja wetu anahimizwa kwamba aweze kumtukuza Bwana kwa nyimbo. Kwa hivyo nyote mmekaribishwa ili tuweze kumtukuza Bwana Mungu wetu. Asanteni.
Haleluya.